Haya basi, tukiachana na masuala ya kisiasa, sasa tuangazie hali ya usafiri haswa wa umma katika kaunti ya Mombasa, ikizingatiwa kwamba barabara zinaendelea kujengwa haswa katika pale kivuko kile cha Makupa, na mamlaka ya barabara kwa ushirikiano na kampuni ya ujenzi wa daraja la Makupa imeweka njia mbadala eneo hilo, hatua ambayo imesababisha msongamano mkubwa wa magari. Abiria wengi wamekwama na kulazimika kutembea hatua ndefu.
Mamlaka ya barabara kwa ushirikiano na kampuni ya ujenzi wa China imefunga sehemu ya daraja la Makupa ili kuruhusu ujenzi wa daraja hilo kuendelea, hatua ambayo imesababisha msongamano wa magari mchana kutwa. Runinga ya Boss ilizuru eneo hilo na kushuhudia hali halisi ambapo wasafiri wengi walichelewa kuelekea maeneo husika, huku wengine wakiamua kutembea katika harakati ya kujaribu kuokoa muda. Aidha, barabara hiyo imekuwa ndogo mno na inatumiwa pamoja na wapita njia, hali ambayo inadhihirisha hatari ya ajali kutokea muda wowote.
Hatuelewi itakuwa ni baada ya muda gani ambapo awamu hii ya kuwa na msongamano wa magari itakuwa inakamilika. Nikiripotia Boss TV kutoka eneo hili la Makupa, jina langu ni Charles Omondi.
Alafu unaweka tight pia.